Sawa, karibu sana. Labda tungeanza na nini?
Thank you.
Ziwa.
Sawa. Tanganyika.
Yes.
Ah, sawa, hamna shida.
Kuna issue ya Ziwa Tanganyika kidogo ili spike, then government ikatoa notice nyingine kwamba ni kuna kipindi fulani hivi kwa ajili ya kufanya awareness kwa wale stakeholders.
Yes. Yes. Awareness. Yeah.
So then what next? Impact yake ya kulifunga kwa siku 90 every year na side effects yake kwa stakeholders wale ambao wanategemea lile ziwa kwa ajili ya kuendesha maisha na ndo uchumi. As you know kwamba lazima watu wengine watakuwa na mikopo bank na taasisi nyingine za fedha. What next? Fate yao ni nini?
Hayo ndio yaliyopelekea tusimame kwa muda wakati tunajadiliana, kwa sababu wabunge walikuja na hoja kubwa mbili.
Yeah.
Mbili ndio kubwa sana. La kwanza ni hilo la kwamba mbona ushirikishaji wenyewe umekuwa hafifu sana. Tunaliona hili ni jambo ni kubwa sana, hatuna tatizo nalo. Sasa tunaamini wao wanavyosema, tunaamini serikali haiwezi kuwa na kusudio baya, lakini mbona hili jambo tunaona kama vile ushirikishaji umekuwa finyu. Na ukiacha ile ushirikishaji, la pili walilokuja nalo umelisema pia mhariri mtendaji kwamba hivi tumejipangaje juu ya mbadala, kwa sababu huyu mwananchi yeye anategemea asubuhi kwenda anapata samaki wake kilo 1, 2, 3 au kilo 10, inategemea, alafu ndio maisha yake yanaenda kwa siku hiyo kwa staili kama hiyo. Sasa je, tukizuia asiende tumempangia jambo gani? Hizi ndio hoja kubwa mbili walizokuja nazo. Kwa hiyo mimi nimezitazama na wenzangu pale wizarani, tukaona kwamba zina mantiki kubwa na uzuri ile chata, kwa maana ile protocol tuliyosign imetupa mwanya wa kusema mnaweza kufanya kazi hii kulingana na mazingira yenu.
Okay.
Ehe. Maana unajua hiyo protocol yenyewe, itifaki ile ina vipengele vingi. Hiki kipengele namba cha ibara ya 14 kama sio 15 ndicho kinachoelekeza kufungwa kwa siku 90. Lakini katika vipengele vingine humo humo viko vya kutoa elimu, viko vya maandalizi kadha wa kadha, vyote viko mule. Sasa kwa sababu kile ndio kinawagusa wananchi moja kwa moja, ndio maana kimeshtua sana. Kwa hivyo sasa kama ulivyokwisha kusema, tumejipanga vyema. Kwanza nilikaa na waheshimiwa wakuu wa mikoa yote Rukwa, Katavi na Kigoma, lakini na waheshimiwa wabunge wa mikoa yote mitatu, lakini tumekaa pia na wakuu wa wilaya. Wakuu wa wilaya sio zote, ni zile wilaya ambazo ziko pakana na ziwa, alafu na wakurugenzi watendaji wa hizo hizo wilaya.
Zinapakana.
Tumekaa kwa pamoja, tumeanza makubaliano ya awali. Makubaliano hayo ni kwamba twende tukafanye awareness campaign, watu waelewe, tuwaandae watu, na wakati huo tujadiliane mbadala ni nini. Kwa hivyo unaweza kuona ni jambo la muda. Sasa mimi niliwaagiza wataalamu waandae mpango mkakati wa utekelezaji, yani ile implementation plan ya yote haya, ikiwemo hii ya awareness campaign engagement. Lazima tuende tukajiengage na watu tukafanye awareness. Kwa hivyo haya yote tumejipanga nayo ili kuweza tukitoka, kwa sababu unajua ilivyo, hata kama ndio sasa tunaanza, unajua hii itifaki kule kufunga lile ziwa sio kwa manufaa tu ya serikali, hapana, ni kwa manufaa ya wananchi wao wenyewe. Sasa utamu wa jambo lile, Inapaswa mwananchi mwenyewe ndio aseme kwamba bwana, hapa nisikuone unakuja kuvua kipindi hiki, kwa sababu tumezuia kuvua. Kwa mfano upande wa baharini, natolea mifano kama miwili tu. Upande wa baharini siku hizi kuna style tumeianzisha kwa kutumia shirika la WWF, wanafunga miamba ile ya pweza, samaki hao tunaita samaki, lakini by the way katika science ya samaki wale si samaki, pweza. Sasa pweza wanatolewa wale, wanachokonolewa kwenye miamba, walikuwa wanapungua sana. Kwa hiyo wahifadhi WWF wakaja na mpango, wakatoa elimu, wakafanya pilot, wakafanya trial, halafu ile trial wakaona imekubali. Sasa hivi hiyo style ya kufunga miamba kwa muda labda mwezi mitatu imeshakomaa kabisa. Wamekubaliana, wanafunga mwamba fulani, na siku ya kutoa ruhusa ule mwamba unafunguliwa. Eh bwana, anatoka pweza hapo tani 30. Yes. Tani 30 talk of kenta ile fuso kubwa. Sasa imagine ile ndio inatolewa ile. Watu wanatoka kila pande na tena wanaonufaika hawawi wale wenyeji tu pale. Mtu anatoka huko, mtu anatoka huko. Mention ni anatoka Tanga, Mtwara, wapi, lakini mwamba uliofungwa ni wa pale Mafia kwa mfano au Kilwa kwa mfano. Umeona? Sasa faida inakuwa ni kwao wao wenyewe. Lakini sasa kama unavyofahamu, pamoja na kwamba faida ni ya kwao wao wenyewe, lazima waeleweshwe, waelimishwe, waandaliwe, waelewe somo. Wao watakuwa walinzi wazuri zaidi wa ile rasilimali, na itakuwa ni kitu endelevu. Ukifanya kutokea huku juu tu moja kwa moja, sawa, utatumia nguvu, lakini kama wao hawajaelewa itasumbua sana. Hiyo ndio habari ya Ziwa Tanganyika, kama imetosheleza.
Na labda pengine katika hili umetuambia kwamba mnatazama pia mbadala ni kitu gani, lakini ile njia ya kudumu sasa ya kuweza kusaidia huu uvuvi mbali ya Ziwa Tanganyika, nadhani kuna kipindi hata Ziwa Nyasa kulikuwa kuna shida, walikuwa wanakwenda kwenye ile miamba kule, kuna wale samaki wa mapambo na watu wakawa wanawavua kiholela.
Ndio, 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 wengi sana.
Sasa sijui wizara inalitazama vipi lile ziwa nalo pia, kwa sababu situation yake ni kama ya Ziwa Tanganyika. Kule inaathiri zaidi uchumi kwenye swala la samaki wa mapambo wale ambao watu wanavua kiholela wanawauza nje. Sijui wizara inaitazama vipi hili.
Yes, kuna mkono pale.
Nilitaka kuongezea kwenye hili la samaki, hata Ziwa Victoria kumekuwako na tatizo hilo, lakini nadhani upande wa Kenya na Uganda kuna kipindi huwa wanafunga maeneo kwamba eneo hili sasa halivuliwi na wale locals, halivuliwi mpaka kipindi fulani, wanahamia maeneo mengine, wamekuwa wakifanya.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Tanzania sina hakika, utanisaidia, hakuna kitu kama hiko, nalo pia mnaliangalia vipi?
Yote mawili kwa umoja wake nitayajibu kwa ufupi kidogo. Wabunge katika bunge hili kuna kitu wameshauri ni kizuri, lakini kinahitaji mjadala. Unajua uvuvi sasa hivi unasimamiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI, kwa sababu maafisa uvuvi wako wachache wako chini yangu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na wako wengi wako chini ya TAMISEMI. Yes, hilo sehemu ya kwanza. Sasa bado yaonesha kuwa mfumo wetu huo haujafanya vizuri sana. Kwa hivyo wabunge baada ya kuona hilo gap wamechokoza jambo kupitia kamati ya bunge, wametoa ushauri kwamba serikali tutazame na tuanzishe mchakato, tunakusanya maoni, tunaangalia namna ya kufanya, tuanzishe kitu kama mamlaka hivi ya kusimamia uvuvi. Na baadaye ili sio wao tu wabunge, mimi nilianza kulisikia kutoka kwa wavuvi wenyewe, kwa sababu wanaona kama vile
Wako isolated.
Wako isolated, uwekezaji huko wanauhisi kuwa ni mdogo, na nahisi wanaona pia kama sekta haijapata heshima yake ipasavyo. Sasa ni kitu ambacho kinaingia akilini, kwa sababu samaki ni natural resource, ni rasilimali ya asili kama ilivyo miti, kama ilivyo wanyamapori na nyinginezo. Hatutaki kukiondoa kila kitu katika mikono ya halmashauri, hatumaanishi hivyo, lakini tunataka vile vitu vya kiuzalishaji mathalan viweze kuchangia kweli kabisa kwa nguvu katika pato la taifa letu. Unajua hata miti pale nyuma ilikuwa chini ya halmashauri zetu, misitu, lakini baadaye ndio ikaundwa chombo kinaitwa TFS ambacho kinafanya vizuri sana sasa hivi. Wanajitahidi sana kusema kweli, hata mchango umekuwa mzuri na wanaimarisha ile misitu ya asili na wanaboresha mpaka misitu kupanda mingine.
Mm.
Kwa hivyo wanakwenda vizuri chini ya Profesa Dos Santos. Fanya vizuri kusema kweli. Lakini pia vile vile tumeona TAWA kwa maana ya wanyamapori, TANAPA, hizo zote hizo. Ukitoka huko kwenye uzalishaji ukienda kwenye utoaji wa huduma, hatukuwa na TARURA sisi. Barabara sisi zilikuwa chini ya halmashauri.
Yeah. TANROADS na halmashauri.
Yes, lakini baadaye wakaona kwamba kuna gap, wakafanya analysis wataalamu wetu, ikaingia kwenye michakato, baadaye serikali imeridhia. Na sasa hivi inaenda vizuri sana kwa kusema kweli. Sana yani. Miaka mitatu tu hii TARURA imekwisha kuonesha maboresho mazuri, yani kuna matumaini yanapatikana makubwa kwamba barabara za vijijini baada ya muda fulani kama tulivyofanikiwa katika barabara kuu, na huko tutafanikiwa pia. Lakini RUWASA kwa maana ya maji vijijini, unakumbuka kwamba maji ilikuwa ni ajenda ngumu sana inapofika bungeni wakati wa kujadili maji, mziki wake ulikuwa unakuwa mzito sana. Sasa imeenda imetafutwa suluhu. Sasa hivi kuna mtu yuko pale halmashauri ya wilaya, shughuli yake akiamka asubuhi anatazamwa yeye juu ya maji. Wamekuwa strengthened kwa kusema kweli, wameimarishwa sana. Kwa hivyo nadhani ile ile ndio maana wadau wa uvuvi na wao wamechungulia hivi, wameona bwana, kama tunataka hii rasilimali uendelevu wake lazima ipate usimamizi wa karibu zaidi. Baadhi ya hawa watu anaweza kuwepo, sio wote, lakini wako maafisa uvuvi mathalan, yaani yeye anachojali ni kuchukua ushuru tu wa yule samaki, maendeleo ya yule samaki hawala hana habari nao, maendeleo ya yule mvuvi wala sio ishu yake. Akishakusanya ushuru anakitoa zake. Sasa nadhani wavuvi wenyewe na wadau wa uvuvi wameliona labda hili gap mahala, kwa hivyo wanataka waziri wewe usimamie sera na zile sheria, lakini kuwe na watu wanaosaidia. Kwa mfano leo mkurugenzi wa uvuvi yuko Dodoma pale, aliye chini yangu mimi yuko pale Dodoma, anasimamia maji ya Ziwa Nyasa, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, bwawa la Nyumba ya Mungu, bwawa la Mtera, bwawa la Hale, mto Rufiji, mto Pangani, yani kila mto ziwa Singidani, ziwa Babati, ziwa Basutu, kokote pale unapojua nchi ni yeye.
Singidani.
Sasa nafikiri wakati mwingine control inakosekana, na sisi tunataka hiki kitu kisaidie kweli taifa letu, nikiwa ni pamoja na ufugaji wa samaki. Kwa sababu sisi hatupaswi kuwa ni watu wa kuletewa samaki, sio kweli. Sisi tunapaswa kuwa ni watu wa kulisha dunia ya samaki, kwa sababu mazingira yetu ni rafiki sana, yana kila namna ya kutufavor tuweze kuilisha dunia katika samaki. Sasa kujibu hili ndio ile control, kwa sababu hapa kuna mambo mawili, kuna protection ya hiyo rasilimali kuilinda, na development, yani kuiendeleza. Kuiendeleza ndo tunaenda kupata faida. Kulinda ndio ile maana yake katika zile breeding sites, yani katika yale maeneo ya kuzalia na kukulia. Unajua kwa kwenye maji yako hayo, ndio ile alichokuwa anakisema.
Yeah.
Kuna sehemu Ya kuzalia na kukulia. Samaki si kwamba anafanya kila mahala hilo zoezi, kuna sehemu yake ya kujihifadhia. Kwa hiyo ziko zahanati huko pia vile na hospitali. Sasa zile zinapaswa zilindwe. Ni nani anayelinda kila siku? Na zinapaswa kujulikana kwamba bana ni hapa, hapa ndio sehemu yenyewe hii hapa hii. Kwa hiyo sasa itengenezewe muundombinu, kama ni boyas zinawekwa huko. Zile boyas, ili mvuvi akija apite huko, akiwa anavua anazunguka anapita huko, asiingie hapa. Ina maana patahitajika patrol ya muda wote. Ni nani ana patrol muda wote? Muda wote, sio mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu mwenyekiti wa kijiji hawezi kuwa kazi yake yeye ni kutazama hilo eneo peke yake, ana mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo ndio maana nadhani wabunge wakaona kwamba ili tunufaike na samaki wa mapambo, ili ile hoja aliyoisema mtaalam pale kwamba inaonekana wenzetu wanafunga. Sina hakika sana kwa sababu najua tuna chombo cha pamoja kinaitwa LV4, Lake Victoria Fisheries Organization, very strong. Inasimamia, ambayo inaratibu hata sheria zetu. Kama kuna sheria, kama kuna taratibu, tunakutana kabisa tunajadili. Kwa mfano kama wiki mbili zilizopita hivi palikuwa na kikao cha kujadiliana masala ya namna hiyo, Kenya, Uganda, Tanzania, tunajadili kwa pamoja, na sasa hivi wameingia na Warundi na wenyewe wako pia vile vile katika hiyo hiyo LV4. Ila Kenya wana sehemu ndogo sana wao, 6% on. Yeah, 6% kama sijakosea. Uganda tunafanana nao, ingawa sisi kwetu ndo kubwa zaidi. Unajua kile chombo atakuwepo mule afisa uvuvi, lakini atakuwepo mule mtu mwenye taaluma ya ku, yani kwa maana kama vile askari.
Kama walivyo TANAPA na askari wao.
Yes, wanao askari. Afisa uvuvi akitaka kufanya operation inamuhusu aende akaombe polisi. Sasa siku nyingine polisi anakuwa na kazi zake zingine, lakini tayari wewe umeshaambiwa kwamba bwana, wahalifu ndo wapo pale. Kwa hiyo tukawa tuwe na watu trained kama vile navy fulani hivi, lakini isiwe ni askari peke yao, pawepo na watu au wenye taaluma ya samaki, awepo mtu wa uhamiaji, kwa sababu kwa mfano haya maji ambayo ni share, tuna share sisi shared water bodies, wanakuja wengine kuvua, tunaambiwa si wa Tanzania. Sasa wewe afisa uvuvi una technical know how, unafahamu wewe namna ya kujua huyu hahusiki, ni afisa uhamiaji ndio mwenye mamlaka hayo. Umeona eh? Ikibidi kukamata, wewe afisa uvuvi, kazi ya kukamata si kazi yako. Polisi maji ikiwezekana. Kwa hivyo unaweza ukaona huo mchanganyiko kweli, kama kinapatikana chombo cha namna hii kinakuwa na watu wa namna hiyo. Wale watu sasa wale wakikaa kwa pamoja hivi, zile on daily basis. Oh, samaki nikwambie, samaki yani sayansi yake ni nzuri sana. Ukilinda hii breeding sites ambazo ziko nyingi, kwa mfano Ziwa Victoria au baharini au wapi, ziko nyingi sana. Ukilinda hii stock itapanda haraka sana, kwa sababu samaki anazaa, manake ni millions of eggs. Umeona hiyo eh? Mamilioni ya mayai yanatoa. Sasa yale yote yale yakilindwa vizuri, utaona namna ambavyo ile stock itakavyopanda kwa haraka sana, na hii itatusaidia katika mambo makubwa mawili. Moja, kuwaondoa wavuvi wetu kwenye umaskini kabisa, kwa sababu akienda anazoa stock, anazoa tani za kutosha, sio aende anarudi na samaki wanne watano ambao wanaishia kula tu. Anajua akienda amerudi na kilo 200, kilo 300, kilo tani 1, tani 5 hivyo yani. Kwa hata kama ana chombo kizuri cha kisasa kinamwezesha kweli kurudi na tani 5, tani 2, tani 1.5. Huyo sasa huyo kupanda maisha hivi ni rahisi sana. Sasa kiasi atakula, kiasi Atafanya maendeleo. Hivi leo anaenda mvuvi anapata kilo 2, kilo 3, kilo 2, kilo 3, hiyo ni ya kula tu nyumbani tu, wala haiwezi kumsaidia. Kwa hiyo anabaki katika mzunguko wa maisha, ndio vile vile tu, miaka nenda miaka rudi.